Bantu TV, niko maeneo fulani hivi jijini Dar es Salaam, niko na Sungura Madini na manager wa Sungura Madini. Kama tunavyofahamu, kuna ngoma fulani hivi inafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo Sungura Madini amefanya na mzee fulani hivi au baba wa Diamond. Najua wengi mnapata kumfahamu mtu kama huyo. Ni aje?
Fresh na Nzuri.
Habari yako? Sungura Madini, tupata kuona kwenye ngoma fulani ambayo imefanya vizuri sana. Tungependa kufahamu ngoma inaitwaje, kwa sababu tumeona tu ni video clip zimetrend ambazo ni short short sana.
Ngoma inaitwa Mwewe. Ngoma inafanya vizuri, nashukuru Mungu. Mtunzi Promise Nyota, producer J. Nimefanya na Promise mwenyewe, producer naye Promise naye producer, mtunzi, producer na Brad Gaza.
Na Watanzania wameipokeaje ngoma hii?
Nashukuru Mungu, ngoma imepokelewa vizuri, inazidi kufanya vizuri katika mitandao, media.
Aga, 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 aga.
Umeniteka.
Jodo la yo yo.
Mwenzako umenimaliza.
I am my officer. Tangira, Shambanda, and dun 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 dun. Shanga. Salama, yo yo. Aga, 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 aga.
Umeniteka.
Na kwa nini uliamua kufanya ngoma na Baba Diamond na sio msanii mwingine?
Baba Diamond nimeamua kufanya naye kutokana na kwanza rafiki yangu siku nyingi sana. Alafu kutokana na mzee wetu alikuwa anaumwa, ikabidi nifanye vile kupata kumsaidia, kutokana mimi mwenyewe maskini, yani sina kitu, nikasema tufanye hili jambo, uwezo wangu wa kumsaidia mzee, ikabidi nifanye vitu kama hivi, kiasi kwamba ngoma inapozidi kwenda, inshallah napata simu za show, chochote kitu, la dawa nampa mzee.
Je, matunda unayaona kweli au ndo mizinguo?
Matunda yanaonekana, lazima ufanye kitu uone matunda, uweze kufanya kitu bila matunda.
Mpaka sasa ngoma ina viewers wangapi YouTube?
Ina viewers wengi sana.
Kwa kukadiria kama wangapi hivi?
Kutokana na ngoma imetupiwa usiku mpaka sasa hivi ina viewers wangapi wale?
Ni wengi. Kama manager wa Sud na I mean, nani?
Sungura Madini, Sungura Madini.
Sungura Madini na Baba Diamond na una manage wewe ama?
Baba Diamond ni kama mzee wetu.
Kwa hiyo una manage.
Niko naye pia kikazi, niko naye na nitakuwa naye zaidi na zaidi. Maana kuna ngoma zingine naye nyingi tu na tuko naye hivyo.
Kwa nini uliamua kumchagua Sungura kummanage?
Nimemchagua kwa sababu nimemuona ni kijana, anaweza na ni mwanamuziki wa siku nyingi, ila alififia kiasi fulani. Kwa hiyo ndio hivyo nikaamua nifanye naye kazi kwamba anaweza hivyo.
Meneja yako amesema kwamba kuna kipindi ulikuwa umefifia. Ni kwa sababu gani au kuna changamoto gani ulikumbana nazo mpaka ukawa umefifia?
Kitambo kitambo mimi kuna sehemu fulani nitafanya harakati zangu nyingine, kutokana na producer zangu mimi ni Promise. Kutoka kwa Marehemu Roy alipofariki, mimi na kazi zangu nyingi nakuja kwa Promise Nyota. Alipiga chorus ya Mwewe. Ndio producer zangu siku nyingi kutoka kwa Marehemu Roy, labda na Sharobaro Kibu Junior, producer zangu ambao si unajua kila chungu labda na mpishi wake.
Na mpishi wake kweli. Na je, unawaambia nini Watanzania?
Na sasa hivi nipo na Promise J, iPad Sound ipo, kamati kama wote wasanii wa iPad Sound wapo, wengine wakali, yani vitu vikali. Madini Entertainment bado ipo, entertainment yangu mimi mwenyewe.
Na Watanzania unawaahidi nini ama unawaambia nini kwa ujio wako huu mpya?
Bado kuna kitu tena kikali zaidi ya hichi, yani tuseme dunia itazizima. Achana hichi kidogo yani. Sio si mimi na IQ mengi na akili nyingi na buni vitu vingi vya kufanya. Kuna watu wengine wanatumia hela, lakini mimi natumia akili. Nafanya vitu kwa akili. Hichi cha kawaida tu, hichi cha kawaida. Nimeonyesha kuwa Sungura Madini naweza na kusaidia Watanzania wenzangu tunaweza. Sio paka mtu uwe na pesa ndio mtu kumsaidia mtu, unaweza kufanya jambo kubwa ukapata watu pesa kutokana na mashow nini, tunaweza tukazunguka nafasi ya mikoani kutafuta masponsa nini. Japo hili jambo nimelianzisha hili jambo, ila watu wengi wanamfuata Faza, wasanii wengine wanataka kufanya naye collab. Sasa kwa nini wasimfuate kwanza Faza mpaka umuone Sungura Madini kaanzisha kitu na mfuata? Hicho cha kwanza kinaniuma. Kumfuata Faza, watu wanataka kufanya naye nyimbo.
Unawashaurije watu kama hao?
Waache mambo ya kugezageza. Na wenyewe waanzishe wawe na akili mengi, na wenyewe waanzishe kitu chao. Usione mtu akaanzisha kitu na unataka kusafiria umo upepo.
Kweli.
Watu wa hivi wako wengi, na waanzishe cha kwake. Mtu kuona simfuate hata Tifa akaenda kuimba naye. Yaani paka unione mimi nimefanya kitu fulani naona unafuata. Mambo hayo mimi sipendi kwa. Hiyo tabia ya wakome kwanza, cha kwanza. Sipendi yani.
Na kitu kingine ambacho watakuachana.
Ha?
Kitu kingine ambacho watakuachana.
Kuachana? Kuachana ni support mtu binadamu mwenzio unataka umpe support chochote 1000, 500, 2000, sio paka 10,000 au malaki.
Na una mawazo, unatoa mawazo, mnatengeneza kitu fulani, mnapata pesa. Kwa vijana wenzangu mpaka wasanii wengine hadi wakubwa hadi nini, napenda kuambia kitu kama hicho.
Sawa, manager, unajua sasa hivi wasanii wengi wanakuwa wanashindwa kustay au kama kukaa kwenye management kwa muda mrefu. Kwa upande wako wewe na Sungura mna mambo gani au mikakati gani mmewekeana?
Yaani mimi na huyu kuna vitu vingi sana, vitu vingi sana na vingine ni ndani, yani ndani ya Aipa, ehe, viko siri.
Bado ziko siri. Na je, changamoto ambazo nakumbana na msanii wetu hapa, ana changamoto gani?
Changamoto zipo ila kwa sababu ninamjua na nishamuelewa. Yaani kila mtu ana matatizo yake. Hakuna mtu ambaye ana matatizo yake. Kila mtu ana matatizo yake na namfahamu vizuri. Basi
Unawezaje ukaiongelea ngoma hii? Maana imefanya vizuri sana.
ngoma kali, ngoma kali na itaendelea kufanya vizuri zaidi na vipo vingine, sio kwamba labda kwa sababu katoa hii ngoma na mzee basi ndio yani labda hamna ngoma zingine. Anazo ngoma nyingi nyingi na kali zaidi ya hii.
Tambulisha ngoma yako kwa Tanzania.
Mimi ngoma yangu inaitwa Mwewe. Wewe ni kama mwewe, wewe ni kama mwewe.
Imejaa chini.
Hai hai. Ndo mzigo wa habari ya mjini, habari ya dunia. Ndo ngoma kama hiyo.
Basi fresh kata.
Aga, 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 aga.
Ashamalizana nao.
Umeniteka
Jodo la yo yo.
mwenzako umenimaliza
I am my officer. Tangira, Shambanda, and dan dan dun dun dun. Shanga.
Niko na mzee Baba Diamond. Kwanza baba, shikamoo.
Jambo, safi za kazi.
Habari yako? Fresh. Mzee, umetisha sana kwenye ile video. Mzee, tunafahamu kwamba una matatizo ya miguu nini. Ila kwenye video umetisha sana, yani vile mbaya.
Sijatisha, ni sawasawa tu na mboga kwa chumvi. Wanangu niko na wanangu, kama wanangu support ama chochote kilichoharibika, kama wamekubali wataanzia basi wawape support wanangu, na mimi muhumu ndani kama itahitajika wakipata watanipa chochote kinachowezekana, lakini sina mikataba nao wala sijaomba chochote.
Mzee, tungependa kufahamu kwa nini ukaamua kuingia kwenye muziki wakati ukiwa bado kijana unaita, ukaamua kuingia kwenye miaka hii ya sasa hivi wakati bado una soko?
Wakati huo muda huo na muda wakati huo nadhani hata jamaa hajazaliwa wakati huo kwa mambo ya muziki. Bongo Flava inakuja sasa hivi kwa sababu ndio maana kwamba nimetoa support. Kama kweli ingekuwa wakati ule hata mimi ningetoa kipande changu, na wakati ule ingekuwa usingeshikia speaker, unashikia tu.
Je, support kutoka kwa watoto wako yani Diamond, Queen Darling, support inaonekana ama?
Nadhani ushajua, naona kama nataka jibu. Nataka mwenyewe.
Tungependa watazamaji wangependa kufahamu kutoka kwako wewe.
Ya, mpaka mwenyewe kanipa big line, wenyewe kitu gani? Diamond Platnumz kwanza mwenyewe kanipa big line, kakubali, akasema hii Simba mkubwa.
Simba mkubwa katisha, simba mdogo naye katisha.
Ya, mwenyewe kazungumza mwana. Yaani mimi naona kama hamna chochote, kama cha ajabu hamna. Ni vitu kama kawaida tu, kama kina King Kiki, kina nini wanavyoimba. Hivi tunashangaa tu kwa sababu huyu mzee vipi nini, lakini naona kama ni chachano moja hapo moto moja hapo, naona kwamba kweli wamekubalika kina Sungura, basi watoke kimadini ya fanya vitu vya kawaida, lakini hamna dharura.
Madini, madini kama madini kakubalika.
Je, malengo ya kusainiwa WCB hapo ama?
Kisha kwamba mimi sio mwimbaji, nawapa support wanangu
Aha.
Sikia, sio kusainiwa WCB. Nimeamua mimi mzee, nimemshikisha mimi mwenyewe mawazo yangu jinsi anavyoumwa, tufanye jambo fulani tupate pesa.
Aha.
Mwana mzee sio mwanamuziki. Mpaka nikasema wasanii wasimfuate mzee, sio mwanamuziki. Walielewe hilo.
ya
Ni mimi mwenyewe Madini na matatizo yangu kama nifanye na mzee ili jambo. Yeye sio mwanamuziki.
Kwa ilikuwa ni kama project ya kumchangia mzee ili aweze kupata matibabu.
Ya. Kuwa mzee sio mwanamuziki. Ueleweni kitu kama hicho ninachoongea kila wakati naongea. Ndio maana mzee anasema hii nyimbo sio kwangu mimi, nyimbo ya Sungura Madini. Watu wamfuate Sungura Madini, sio kumfuata mzee.
Hapo mtazamaji wa Bantu TV tumepata kuelewa kwamba mzee bwana hajihusishi na masuala ya muziki, ila ilikuwa ni project kwa ajili ya kumchangia kwa matibabu yake. Kama tunavyofahamu mzee bwana ana matatizo fulani ya miguu. Mzee, matatizo bado yanaendelea au kwa sasa hivi kidogo unazidi kuimarika?
Nimeshapata jibu, naona nataka jibu lingine, sio jibu gani.
Hamna, kwa kuangalia na kuona uko strong. Lakini kuna ile mtu kama akiwa na hali ya ugonjwa anakuwa anayasikia ndani kwa ndani.
Kuna magonjwa mengine kwa ndani, mengine kwa nje. Kwa yangu mimi yangu
Ako uko vizuri sasa hivi.
sio kitu sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kudra zake, muda ukifika
Aga, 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 aga.
Na
Umeniteka
Jodo la yo yo.
mwenzako umenimaliza
I am my officer. Tangira, Shambanda, and dan dan dun dun dun.
ulikuwa unajua sana kuruka na vijana.
Shanga.
Sasa
Ehe.
Unajua nini sisi watu wa long time hapo
Baharia na mchizi boza baharia.
Mzee Baharia.
Chakota baharia.
ukishaambiwa unapanda ndege, basi unajua unapanda ndege ndinda.
Na ndindinda. Na msambwanda.
Hebu mzee tupe akapela kidogo na ile sehemu uliokuwa unaimba.
Dodo la
Nimekwambia sio
Ah, we
yoyo.
mwimbaji.
tupe hivyo hivyo yani.
Nimekwambia sio mwimbaji.
Mtazamaji wa Bantu TV, huyo ndo babake Diamond bwana. Amekwambia yeye sio mwimbaji bali ilikuwa ni project tu kwa ajili ya kumchangia. Lakini video queen yuko maeneo haya, tungependa kuongea naye mawili matatu tuweze kusikia ile video ilimpa changamoto.
Kiukubwa naitwa Catherine, ila nimebadilisha naitwa Kate.
Kate ndo jina la usanii. Na je, ni video vixen au ni kwa sababu ya hii project tu ukaamua kuingia?
Unaona? Kwa kweli yani nimeamua tu kwanza tena kufanya hivi, lakini nadhani mbeleni huko labda kuna makubwa zaidi hapa hivi.
Nyimbo bado umepata kuitazama hii nyimbo? Inafanyaje? Yaani katika maono yako unaiona ngoma iko katika chat gani? Inafanya vizuri au inazingua?
Inafanya vizuri jamani. Na watu wamepokea vizuri. Nashukuru sana.
Hebu waambie watazamaji au wanakutazama kwa sasa hivi kuhusu hii ngoma waipataje, ama wewe video vixen unataka kufanya kazi na wewe wakupataje?
Management ipo na pia na meneja wangu, kwa hiyo kama wakinihitaji.
Asante sana.
Yeah, asante.
Aga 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 aga.
Umeniteka.
Dodo la yo yo.
Mwenzako umenimaliza kabisa.
I am my officer. Dangira. Shambanda. Andandan dun dun dun. Shanga. Shirama. Yo yo. Aga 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 aga.
Umeniteka.
Pamoja na Baba Diamond, lakini Baba Diamond ana neno la mwisho la kuambia Watanzania.
Mimi naomba kama mmeipokea pokeeni. Naomba tu ile msione kitu ambacho cha kufikiria kwa naomba huyo mzee vipi, anaomba kitu kingine tofauti. Mimi naomba tu nimewapa support wanangu, kama kuna uwezekano hapo support wakitoa wenyewe, kama mtaikubali. Chochote kinachopatikana wenyewe watanifikiria kwa wakati wao na muda wao. Nakuombeni sana wananchi, pokeeni kwa kitu kimoja kwa moja.
E bwana, endelea kufuatilia Bantu TV kwa more exclusive. Hii ni The Flavor kutoka Bantu TV. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na